Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika session ya toba na rehema. Na leo ningependa kutafakari na wewe juu ya swala la marafiki. Yatupasa kuomba toba na rehema juu ya marafiki, juu ya watu wa karibu ambao tulionao au tunajihusisha nao kwa namna moja ama nyingine. Marafiki ni watu wazuri sana katika maisha yetu, ila marafiki sometimes ni watu wabaya sana katika maisha yetu. Mara nyingi sana watu tumekuwa tukijihusisha na marafiki na hao marafiki wakaweza kutuletea tabia mbaya ambazo sisi hatukuwa nazo. Pengine hatukuwa walevi, kupitia marafiki tumekuwa walevi, hatukuwa na roho za uzinzi, kupitia marafiki tumekuwa wazinzi, na hivyo kututenga au kutuweka mbali sana na Mungu wetu. Hivyo mpendwa, nakusihi sana, we kama kijana mwenzangu, we kama ndugu, jamaa, rafiki, we kama mpendwa wa Mungu, nakusihi sana, ingia kwenye toba na rehema, kuomba toba na rehema juu ya marafiki, uchaguzi wa marafiki ambao uliokuwa umewachagua wakakuletea hali ya shida, hali ya mashaka, hali ya kukurudisha nyuma katika swala lako la imani. Pia vile na kumsihi Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu akujalie kuweza kuchagua marafiki ambao wazuri kwa ajili ya kusudi lake ambao ameliweka ndani yako. Shalom, shalom.